Hatimaye Jacqueline Wolper huyu hapa bana, tumepata nafasi ya kuzungumza naye na ameweza kuweka wazi kuhusiana na ua jeusi ambalo ameweza kuliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini wacha kwanza tule pause.
Kama ulikuwa na pesa zikaisha, usidhoofike wala usirudi nyuma na kusema kwamba maisha ndio yameisha. No, maisha lazima yaendelee. Kama ulikuwa na mahusiano, mahusiano yamekatika ambayo ulikuwa unahisi kabisa kwamba bila yale mahusiano huwezi kuishi, utakufa. No, life lazima iendelee. Kwa hiyo imebeba vitu vingi sana. Yeah.
Ina siku nyingi.
Kuna kipindi ambacho nilikuwa na pesa nyingi sana, alafu nilikuwa sina akili nilionayo sasa hivi. Yeah, so mimi ikanipa sana power kwamba lazima nikubali nilifanya mistake na niendelee na maisha, kupambana na maisha. So ni kitu ambacho nimekiweka sehemu ambayo naiona ili nikiwa naangalia nikumbuke. Kwa maumivu yake, na sababu ndo tattoo ya kwanza. Maumivu yake ni yale maumivu ambayo kwanza nilikuwa
Hukuwahi kuimagine.
sikuwahi kuimagine. Lakini pia nilikuwa naogopa nyumbani kwa sababu wazazi wangu ni watu wa dini sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilijitoa mwanga sana kukichora. So kilikuwa kinanipa yani nguvu ya ajabu. Kwa hiyo ni tattoo ambayo ni first tattoo, lakini pia ilikuwa inanipa nguvu ya ajabu. Yani nikiangalia na lile neno linakuwa linanipa motisha. So ni tattoo yangu ambayo ni pendwa sana. Ni tattoo ambayo ndio ya bei rahisi kuliko tattoo zote, lakini ni tattoo pendwa. Yeah, kwa hiyo ni tattoo ambayo mimi mwenyewe inanipa na nimeinspire watu wengi kwa sababu nina picha kama hata 80 za watu waliochora.
Life goes on.
Life goes on. Afu walikuwa wananitag kipindi hicho. Mashabiki zangu, baadhi ya wadogo zangu pia wengine wa mitandaoni walikuwa wamechora. Yeah, nafikiri maana yake inajielezea.
Mimi ningependa kidogo tugusie kuhusu mahusiano. Moja kati ya kitu ambacho umekitolea mfano this time around kuhusiana na tattoo, umezungumza vizuri tu kwamba sometime ulikuwa na mahusiano yamevunjika, life goes on. Wewe kama Jackie umekuwa star kwa muda mrefu sana, umetoka mbali, umekutana na changamoto nyingi kwenye mahusiano. Labda watu wengi wanapenda kufahamu, umewahi kudate na wanaume wa Kitanzania, lakini pia maybe labda kama ushawahi kudate na wanaume tofauti na Tanzania, wewe kwa muone wako, kwa muonekano wako, ni wanaume wa aina gani ambao wanakea kati ya wanaume wa Kitanzania au na wanaume wa nchi ya Tanzania?
Haina kabila, haina tabaka. Caring ni mtu alivyo. Caring ni mtu tu alivyozaliwa yeye. Tabia yake ni kukea, atakea hata kama ni maskini. Yaani ile caring ni kama tu, ni kama umalaya. Kama mtu ni malaya, haijalishi kabila. Unasema kabila fulani malaya wale, lakini unaweza ukadate na ile kabila isiwe malaya. Kwa hiyo nafikiri caring ni mtu tu mwenyewe, yani ndo mtu alivyozaliwa. Kwa hiyo mi caring nimezipata kwa watu tofauti tofauti wa nje ya nchi na hapa ndani. So sijazingatia sana makabila au sizingatii sana kwamba mtu anaweza akawa na pesa ndo akakukea. No. Mtu anaweza akawa na pesa lakini asiwe na kile kiwango cha kukea yani. Unajua kuna mtu anaweza kumdate mtu maskini lakini akakuletea cha kwake kidogo na ukakithamini sana. Ile ni caring. Au akakujali kiasi cha kwamba unashangaa yani why? Je, huyu angekuwa na pesa mimi ningekuwa na maisha gani, you know? So caring tu ni tabia ya mtu.
Wewe umekuwa ni mwanadada ambaye umepita kwenye mahusiano tofauti tofauti. Kama ulivyozungumza kwamba kuna watu wanakea, kuna watu hawakei. So unahisi labda uhusiano wako wewe na Harmonize mpaka leo bado una kitu kwenye maisha yako?
Kitu kama nini?
Kitu kama hicho, kwa nini?
Kitu kama nini yani?
Labda kuna kitu labda unamisi.
Hapana. Mi naona tujaribu tu kumheshimu yule tayari ni mume wa mtu. Tusimuongelee sana. Unajua sometimes unaweza ukamuongelea mtu ndo kama hivyo. Mtu unaongea kitu cha Cha nini, afu mtu anakuwa anakuhisi kama upo kule au vipi, au kuna vitu naweza nikaongea hapa, nyiwe waandishi wenyewe mnajua wenyewe mnavyoeditigi, vinaenda huko vinakuwa tofauti. I don't want kumwongelea mtu tayari ni mume wa mtu na vitu vishapita, sitaki kumwongelea.
Jacqueline Wolper bana, muda mfupi aliweza kutupostia posti hii ambayo inawahusu sana mashabiki zake, na akawa ameandika haya maneno kwa ufupi zaidi na kusomea. Amesema kwamba hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Akasema ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia meseji, links na clips mbalimbali huku mkinishauri kumwombea na kunitia moyo. Nimepokea meseji zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich Mitindo huyu Baba P hatupo pamoja, tumeachana. Nipo kwenye process za divorce, yani talaka. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Tuweke pause kidogo hapo. Ni huyu Jacqueline Wolper au ni nani? Mbona kama sio yeye? Lakini pia kabla sijakuachia hii interview ambayo ameweza kufunguka, ameweza kuendelea kusema kwamba na hii niseme tu si kwa ubaya, haijalishi mtaipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tubaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Jamani, mbona Jacqueline Wolper mbona anatushtua? Alafu tuambie hapo ukweli hiki ambacho kinaendelea. Lakini pia amemaliza kwa kusema kwamba anawapenda sana na anashukuru kwa meseji zenyu sasa nyinyi mashabiki ambazo mmekuwa mkimtia moyo kutokana na mambo ambayo mmekuwa mkiyaona. Lakini pia amewaambia kwamba niwaambie tu mimi nipo sawa na mwache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. Juma Lokole akashuka na kusema kwamba nilisema mimi. Official Shilole pia ameweza kusema kwamba amesema kwamba nakuelewa Jackie vizuri sana, maana mambo ya ndani watu hawayajui tunayoyapitiaga na bla bla nyingi.